BMG pamoja daima.
Nasema kampeni ni nzuri sana kwa sababu kampeni hii inawajengea uwezo hata kina mama wajane kuweza kujisimamia, ambao walikuwa wananyang'anywa ardhi ambao wameachwa na wenzi wao. Familia na ukoo unaamua kuwanyang'anya ardhi ya kina mama wale wajane walioachwa. Lakini kwa sasa migogoro hii imepungua sana. Malalamiko haya sijayapokea tena kuanzia tangia mwezi wa 6 mpaka leo sijayaona. Hongereni sana wana Misungwi.
Kupitia kampeni hii, watu wamekuwa na uelewa kuhusu madhara ya ubakaji na ulawiti katika jamii, na hivyo vitendo hivi vimeanza kupungua na vile na vinatokea vimekuwa vikitolewa taarifa katika mamlaka husika. Kwa mfano, kesi za ubakaji na ulawiti zilizotolewa taarifa kwa kipindi cha Julai hadi Septemba katika dawati la jinsia na watoto wilaya ya Misungwi ni kama ifuatavyo. Kesi za ubakaji bila mimba ni 2, ubakaji na mimba ni 18, kuwezesha wanafunzi ni 1, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma ambapo matukio kama haya yalikuwa mengi.
Hatuwezi kuwa na nchi ambayo watoto wetu, mama zetu, dada zetu wanafanyiwa ukatili. Hili halikubaliki, na ninaapa na Mungu wangu aliye hai anasikia, nitakuwa mkali kuliko pilipili, nitakuwa silali usiku na mchana kufuatilia wale ambao wanaendeleza ukatili huu. Wanawake wana haki ya kuishi, watoto wana haki ya kuishi, watoto wana haki ya kupendwa, wana haki ya kufurahia maisha yao hapa duniani. Wale wanaume wababe, wale wanaume wasiopenda kutenda haki, wajue sasa watapambana na mkono wa mwanaume wa shoka ambaye ndio mimi katika mkoa wa Mwanza. Sheria za nchi hii zipo, taratibu ya nchi hii ipo, kinachotakiwa ni kuzisimamia. Nitazisimamia bila kupendelea, nitazisimamia bila kumwonea mtu, na nitazifuatilia. Ikibidi nitatumia hata mshahara wangu kuhakikisha nafika popote pale ambapo mwanamama au mtoto, lakini hata kama kuna baba wanaofanyiwa ukatili na wanawake, nao mambo zipo.
Zamani tulikuwa tunakula pombe sana, tunawasahau wake zetu. Unaona, miji imeharibika kwa ajili ya sisi wanaume, tunakwenda kutafuta nzige. Mwaka huu nzige kwa kweli zimekemewa, zinakuja zinasema kwamba hapa hakuna dili. Unaona, kumbe tulikuwa dili.
Ni kwamba palikuwepo na mimba nyingi sana. Ukiangalia mwaka huu kuanzia Januari mpaka Juni kulikuwa na mimba kama 12, lakini shirika hili baada ya kuwepo na kufanya kazi kwa nguvu katika kata ya Ihogelo tukishirikiana na wanaharakati waliokuwepo tumeweza kupunguza, na sasa kuanzia mwezi Julai mpaka sasa Septemba mimba iliyopatikana ni moja, na tayari mtuhumiwa tumeshamtia mbaroni.
Kupitia kampeni hii, kitu ambacho kitabaki kikubwa, serikali katika mpango wake wa miaka 5 imeelekezwa ziundwe kamati ngazi ya wilaya, ngazi za kata, ngazi za vijiji na vitongoji za ulinzi wa wanawake na watoto. Kamati hizi tumezijengea uwezo. Hizi ni za wajumbe wa serikali na wataalamu wa serikali. Kwa hiyo hizi zitabakia. Tuna wanaharakati ambao ngazi ya jamii 20 kila kata. Hawa tumewapatia mafunzo ya sheria mbalimbali, mafunzo ya ukatili wa kijinsia, hawa nao watabaki. Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa kufanya kazi hii kupitia taasisi na mifumo mbalimbali ya kijamii kutakuwa na uendelevu. Jeshi la sungusungu ambalo huko nyuma tulikuwa hatujawahi kuona kabisa na ilikuwa ni sehemu ya ukatili, leo unaona linaimba nyimbo za kupinga ukatili na ndilo linaloongoza mapambano dhidi ya ukatili. Kwanza ndio ni fanikio kubwa la ajabu hatukutegemea.
BMG pamoja daima.